Tathmini yako kabla hukuwa rais na sasa umekuwa rais, kazi ya urais unaionaje na siku zako 100 unazionaje? Labda niwaambie bila kupepesa kwamba kazi ya urais ni ngumu, lakini kwa sababu urais ni taasisi na taasisi hii ina vyombo kadhaa ambavyo vinasaidia, ndipo urahisi wake ulipo, kwamba rais hafanyi kazi peke yake. Kama mnavyojua, serikali ina sekta kadhaa ambayo kila linalozuka lina sekta ya kushughulikia, na rais anapelekewa aidha kwa maelekezo au kwa maamuzi, na anapoletewa kwa maelekezo au kwa maamuzi limeshachakatwa tayari. Lakini ndani ya ofisi ya rais pia kuna wasaidizi kadhaa ambao na wenyewe wanakusaidia kuzichakata na kukuletea kwa maamuzi. Lakini niseme kwamba si rahisi kihivyo, ina ugumu wake, kwa sababu inabidi ujue kila kitu kinachotokea au kilichopo ndani ya nchi yako. Kinapokuja kisiwe kigeni kwako, usome, utafute. Kwa siku moja faili zinaingia 30, 25 ndani ya ofisi ya rais, na uziklie zote kwa maelekezo, au nyingine unashusha kwa wasaidizi kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ya urais ni ngumu, na ni ngumu zaidi inapokuwa kwamba hukujitayarisha kuichukua. Pale unapojitayarisha ukajaza fomu, ukagombea, ukalipa, ukafanyaje, ukapiga kampeni, unakuwa umeshajipanga kwamba na kwenda na yale yopo nitayakabili. Lakini kwa upande wangu nilizunguka, ndio nilipiga kampeni, nikawashawishi watu tuchagueni, nikijua kwamba nina bonge la kaka juu yangu hapa, atabeba, mimi nitakuwa ninasaidia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu limetokea lililotokea, ule mzigo sasa umekuja mabegani kwangu. Sikupata uzito sana kuupokea kwa sababu nilikuwa najua kilichomo. Nilikuwa najua tumeahidi nini kwa wananchi. Nilikuwa najua tumejipangaje kutumikia wananchi. Lakini kulifanya wewe sasa kama wewe lina ugumu wake. Hata hivyo, nataka niwathibitishie kwamba ninaliweza kwenda nalo. Na usaidizi wa taasisi zote hizo, lakini pamoja nanyi waandishi wa habari, tutafika. Kwa pamoja tutafika. Hii sio kazi yangu peke yangu, ni yetu sote. Lakini katika siku 100 nilizokaa kwenye madaraka, hata mimi nilikuwa nasikiliza siku tatu hizi, kila sekta ilikuwa inasema yaliyofanyika. Mengine mimi mwenyewe nashangaa, he, na haya yamefanyika. Ah, hivi na hili limefanyika. Ah, hivi. Kwa hata kwangu mimi ilikuwa ni news, ni taarifa nilikuwa nazisikiliza. Lakini ninayoweza kukwambieni ni kwamba tumeweza kuhimili vishindo vya kuteremka kwa uchumi wa dunia kutokana na janga la COVID. Tanzania tumeweza kulihimili, kwamba thamani ya pesa yetu bado iko stable, mfumko wa bei uko vizuri, lakini tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni inayoweza kutuchukua hata miezi 6 bila kukusanya nyingine yoyote. Tuna akiba ya miezi 6 mbele, na kiasi hiko ni kiasi ambacho kidunia kinakubalika, na ndivyo kati ya vigezo vilivyotupandisha kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi tuna kama dola za Kimarekani bilioni 4 milioni 970 kama akiba yetu, ambayo ukipiga kwa matumizi yetu kwa mwezi wa Tanzania inatuchukua kwa muda wa miezi 6. Lakini mfumuko wa bei bado tuko 3.3, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie kwamba ile miradi mikubwa tuliyoianzisha, bwawa la kufua umeme na mradi wa reli SGR, bado inakwenda vizuri, na mipango yetu ni kwamba tutakwenda kama tulivyojipanga. Labda la Mungu tena kubwa litokee, tutakuwa halina uwezo, hatuna uwezo nalo kulizuia, lakini kwa mipango yetu ya kiserikali Tutakwenda kama tulivyojipanga.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.